Bwana, sasa hivi katika music tumepata wafalme wanne ambao sasa hivi wanajiona kabisa katika Bongo Flava, wao ndo wanaweza kuitikisa Bongo Flava na wanaweza kuifikisha mbali kabisa, yani uko Hollywood wapi, hivyo maisha yakaendelea. Bwana, sasa hivi tulikuwa tuna Simba, akaja Tembo, akaja Tembo tena, mwisho wa siku sasa hivi tuna Chui, mfalme wa nyika ambaye yeye huwa hakubali kushindwa kabisa. Nikisema kwamba tulikuwa tuna tembo wawili hapo namaanishia Alikiba pamoja na Harmonize, lakini pia nikisema Simba kila mtu anajua ni Chibu Dangote, lakini Chui sasa hivi ni Rayvanny. Katika Instagram account yake bwana Rayvanny ameweza kuposti picha alafu chini akaandika caption Chui, lakini pia katika profile ya Instagram account yake sasa hivi ameweka picha ya Chui kwamba yeye sasa hivi yeye ni Chui, hataki kutikiswa na mtu wala nini hivyo, yani kashamaliza. Sasa hii imezua maswali mengi sana kwa mafans kwamba imekuwaje sasa tena Rayvanny anajiita Chui. Unajua Chui na Simba bwana, yani kama vile wanakuwa na utofauti, kila mtu anahitaji kuwa kama vile yeye ndo mfalme wa nyika, lakini mwisho wa siku bwana lazima mmoja tu atapatikana na atafahamika kwamba ni yupi ambaye mfalme wa nyika. Kwa hiyo sasa hivi bwana Rayvanny anajiita Chui, na hii kila mtu anasema kwamba inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho kinaendelea kuaminisha mafans kwamba soon tu Rayvanny anaweza akaondoka WCB, kwa sababu vitu anavyovifanya ni kama ambavyo alikuwa akivifanya Harmonize kipindi ambapo alikuwa anakaribia kutoka WCB. Ni vitu ambavyo anavifanya kabisa, yani ni dhahiri shairi, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia sana Rayvanny amekuwa kama sio mtu wa karibu na Diamond kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza wakati Harmonize ametoka WCB. Kwa hiyo kipindi tu kifupi inaonekana kama kuna mabadiliko makubwa sana, lakini pia kuna kipindi Rayvanny alikuwa anaonekana kabisa ameenda India na alikuwa anafanya video na baadhi ya mastaa wa India ambao wanafahamika sana, lakini pia na hile ikaanza kuwauliza watu kwa sababu Diamond Platnumz hakuposti kitu chochote labda kuonesha labda Rayvanny yupo India au yupo kikazi au yupo katika mishemishe zake, lakini katika Instagram ya Rayvanny posti ambazo zilikuwa zinaendelea ilikuwa inaonekana kwamba yupo kikazi, lakini ni kitu ambacho kama vile hakikupewa support kivile, yani mpaka kikatikisa watu. Lakini sasa hivi bwana Rayvanny anaonekana kama kujitenga hivi, anajitenga. Ndio maana sasa hivi alipoposti kwamba yeye anajiita Chui, mafans wakaanza kusema kwamba hii ni moja ya kitu ambacho Rayvanny anawaonyesha watu kwamba na yeye soon tu ataondoka WCB. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya yeye labda kuona sasa hivi na mimi nahitaji kujitegemea. Kama Harmonize ameweza kutoka WCB na anajitegemea na anaendesha maisha yake kama kawaida, kwa nini na mimi nishindwe? Alafu akiangalia pia kwamba kumbe nikiwa hapa natoa milioni 500 tu, huenda naye kashajipanga kwamba natoa milioni 500 zangu hizi hapa, waniache na mimi niendelee kufanya maisha yangu. Hivyo yani ni kitu ambacho kimekuwa kinadodoswa chini kwa chini, na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na swala hili la Rayvanny kutaka kujitoa katika record label ya WCB, na wengi wamekuwa wakilizungumzia swala hili. Lakini pia sasa hivi ukiangalia hata Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu zaidi na Mbosso kuliko Rayvanny. Kama ulisikiliza vizuri katika rekodi niliyokutumia siku kadhaa nyuma hivyo utakuwa unaelewa vizuri kitu ambacho nakwambia. Kwa hiyo sasa hivi bwana Rayvanny ameamua kujiweka wazi kabisa na kujiita kwamba yeye anaitwa Chui. Kwa hiyo kama unavyojua bwana, siku zote Chui na Simba wote huwa wanahitaji kuonekana wafalme wa nyika. Alafu Chui huaga kama vile anataka sasa yeye ndio kuonekana mkubwa hivi. Hivi itakuwaje? Mambo ni mazito, mji unazidi kutetemeka jamani. Mimi nashindwa kuelewa hivi hichi kitu ni cha kweli au Rayvanny ndo anatafuta kiki afu baadaye ndo hivyo tena na tukacha kama ilivyokuwa kwa Fahyvanny. Kwa sababu kwa Fahyvanny kama yeye tuliachana mwisho wa siku au wamerudiana, au na hii ndo kiki au ya kuwaweka watu tension, huenda kuna kitu ambacho amewaandalia mafans, basi akatafuta njia ya kuweza kuwaweka katika tension fulani hivi, kwa sababu kila mtu anajiuliza hivi kweli Rayvanny anajiita Chui. Sasa Chui tena wanawezaje wakakaa banda moja na Simba? Inawezekana kweli? Hapana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inaonyesha kabisa Rayvanny soon tu anaweza kujitoa WCB, na itakuwaje? Au ndo zile dodoso dodoso kwamba kuna msanii mpya ambaye anaweza akasajiliwa pale WCB ili kuziba pengo pia la Rayvanny, kwa sababu sasa hivi Anaonekana Rayvanny ndo Aliziba pengo la Harmonize. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi sasa anatafutwa mtu kuweza kuziba pengo la Rayvanny atakapochomoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Ni mambo ambayo yanaendelea kichini chini, watu wanajiuliza tu kupata vipi inakuwaje, ila ukweli ndio huo bwana. Sasa hivi Rayvanny anajiita Chui na ni dhahir shahir kabisa kwamba yupo katika hatihati ya kujitoa katika lebo ya WCB kama ambavyo alijitoa Harmonize. Chui, Simba, Tembo. Jamani, mambo yatakuwa moto, mziki utakuwa hivi. Sisi tunahitaji tu mafans pamoja na watu ambao wapo wa karibu waendelee kusupport mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kama wenyewe kama wasanii wameamua kufanya vitu kama hivyo na kuona kwamba inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kuendesha mziki na kufika katika nyanja fulani, basi sio mbaya. Lakini tu pia yale mabifu mabifu ambayo yanakuaga kujaga yale ndio yanakujaga kuharibu mambo. Hebu tuangalie kwa Rayvanny, je, kama kweli anajitoa WCB itakuwaje kati ya uhusiano wake yeye na Diamond? Itakuwa kama Rayvanny, itakuwa kama Harmonize na Diamond ulivyo sasa hivi, au ndo itakuwa tu ni kishikaji fresh, maisha yanaendelea? Sisi tunasubiri tu ni kitu gani ambacho kitaendelea katikati yao, na tunahitaji kuthibitisha katika hili, maana mpaka sasa hivi data zote nilizokuletea kwa utaamini sasa hivi Rayvanny anakwenda kujitoa WCB. Usibishe kwa sababu hata kwa Harmonize wakati watu wanaambiwa kwamba Harmonize anataka kujitoa WCB, watu wengi walibisha sana, lakini kutokana tu na zile yani vile vitu ambavyo alikuwa akivionyesha, ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi kwamba amekaribia kutoka WCB. Sasa na kwa Rayvanny ni vile vile ambavyo Harmonize alikuwa anavionyesha, mara kujitenga hivi kama yupo kama hayupo, lakini kama mwisho wa siku ndio hivyo akaja kuondoka. Na kwa Rayvanny imekuwa hivyo hivyo, lakini yeye kashajitambulisha mapema kwamba yeye ataitwa Chui. Kwa hiyo kama endapo akijitoa WCB, wajue kwamba kuna chuma kipya kinachojiita Chui kitaweza kuisimamia miziki ya Bongo Flava au mziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali. Ndio mambo kama hayo, lakini sisi tunasubiri tu ni kitu gani anaweza akafanya. Anaweza akafanikiwa na kufikia lengo ambalo yeye analitarajia na amejipanga kivipi, yani mpaka kujitoa WCB. Lakini je, ni kitu gani ambacho kinawashawishi wasanii sasa hivi kujitoa WCB? Kwa sababu ile ni lebo kubwa, unajua ni lebo kubwa ambayo mtu akitoka kila mtu lazima ajiulize maswali. Ni kitu gani ambacho kinawasababisha ni wasanii watoke? Alianza Rich Mavoko, akaja Harmonize. Sasa hivi tena inaweza ikawa ni Rayvanny. Kwa nini? Yaani ni mambo gani ambayo yanapelekea watu hawa kujitoa katika lebo hiyo? Labda ni ubinafsi au kutokuelewana au ni wenyewe tu mapenzi yao kwamba sasa hivi bwana Diamond umeweza kutusaidia, tumefika katika hatua fulani ambayo sisi tunaweza tukajitegemea wenyewe, kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Au ni vitu gani ambavyo labda vinasababisha haya yote kutokea? Mimi nahitaji comment yako wewe ambaye ni mfuatiliaji sana wa vipindi vyetu kuhusiana na swala hili. Unadhani ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii kujitoa katika lebo ya WCB? Ni kutokuelewana au ni maamuzi yao au kuna ubinafsi ambao unaendelea? Maana kuna story ambazo huwa zinaendelea kwamba eti pale WCB huwa kuna ubinafsi, yani kuna ubinafsi fulani hivi, yani mtu anajiona kama yeye ndio yeye kuliko mwenzie. Sasa je, katika hizi dodoso huwa ni za kweli au ni maneno tu watu ambao wameamua kuyaongea? Shusha tu comment yako hapo na sisi tutaenda nawe sawa, lakini pia na kuhitaji tu usisahau kusubscribe hapo chini. Yani bofya hiyo alama ya subscribe, afu chini kuna kialama cha kengele, ukibofya hicho basi stories zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja. Na kusihi tu uendelee kufuatilia Jicho la Uswazi ili kuendelea kupata information zote kwa urahisi zaidi. Langu jina ni Nuru Mangi.